Maambukizi ya virusi hatari vya Corona yakizidi kuongezeka humu nchini na sasa kuchora taswira nyeusi mbeleni, uongozi wa taifa umechukua hatua nyingine.
To contain and limit the spread of the disease to other parts of the country, the National Security Council has sanctioned and caused the issuance of the following additional measures. Number one, that there shall be cessation of all movement by road, rail, or air in and out of A, the Nairobi metropolitan area, and B, the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa.
Kaunti nne, Nairobi, Kilifi, Kwale na Mombasa zikitajwa kuongoza kwa maambukizi ya virusi hivyo, Nairobi pekee ikiongoza kwa asilimia 82 huku Mombasa, Kwale na Kilifi zikifuata kwa asilimia 14.
The Cabinet Secretary for Health has further declared the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa as COVID-19 infected areas.
Kulingana na taarifa ya rais baada ya mkao wa Baraza Kuu la Kiusalama nchini, mbali na Nairobi, amri hii inalenga eneo kubwa la Nairobi Metropolitan linaloshirikisha maeneo ya Kiambu kuelekea hadi daraja la Chania, maeneo ya Machakos hadi Mto Athi, kaunti ya Kajiado, maeneo ya Ngong, Rongai, Kitengela na Kiserian kuanzia saa 1 jioni hii. Wenyeji wa kaunti za Kilifi, Kwale na Mombasa pia wakitakiwa kuzingatia amri hii kikamilifu, lakini kuanzia Jumatano.
I issue these enhanced measures well aware that they will complicate and inconvenience many Kenyans. However, by not doing so, this can only lead to even greater suffering for the people of Kenya.
Rais hata hivyo anasema wanaosambaza vyakula na huduma zingine muhimu kipindi hicho wataruhusiwa kuendelea na shughuli zao kama kawaida, huku akitilia pondo umuhimu wa kuzingatia amri hizi. Hatua hii sasa inamaanisha hakuna magari ya usafiri wa umma yatakayoruhusiwa kuingia na kutoka maeneo ya kaunti hizo nne. Caleb Ratemo, K24 saa 1.